Ni Agosti 15 mwaka 2018. Habari ya asubuhi Tanzania. Nakukaribisha kwenye uchambuzi wa magazeti. Hii ni Daily News Digital. Jina langu ni Janet Mesomape. Karibu tuzifahamu habari zilizokuwa kwenye kurasa za mbele na za nyuma za magazeti yetu ya Daily News pamoja na HabariLeo. Lakini kabla ya kuanza kabisa uchambuzi huu, nikukumbushe tu kupita kwenye website zetu za HabariLeo pamoja na Daily News kwa habari mbalimbali kwa saa 24, lakini pia kwenye YouTube channel yetu ya Daily News Digital na kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Karibu sana. Naanza na kutaja msamiati wetu wa leo ambao ni neno chimiini. Maana neno chimiini ni lahaja ya Kiswahili izungumzwayo nchini Somalia katika maeneo ya Barawa. Hii ni kwa mujibu wa Kamusi Kuu ya Kiswahili. Naanza moja kwa moja na gazeti la Daily News ambapo kwenye ukurasa wa mbele kuna habari mbalimbali. Moja kati ya habari hizo ni mwenyekiti wa CCM Rais John Magufuli ameeleza sababu za chama chake kuamua kuwarejesha Mwita Waitara na Julius Laizer kugombea tena majimbo yao ni yale walioyaongoza wakiwa Chadema. Undani wa habari hii uko kwenye gazeti hili la Daily News kwa siku ya leo. Habari nyingine ikiwa ni kampuni ya bia Tanzania ya TBL kujenga kiwanda kikubwa kuliko vyote cha bia jijini Dodoma chenye thamani ya shilingi bilioni 250, lakini pia ambacho kitatoa kodi ya zaidi ya shilingi bilioni 100. Ni habari nyingine pia imepamba ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Jukwaa la biashara linaloandaliwa na shirika la magazeti ya serikali TSN kuanza leo mkoani Geita. Ni habari nyingine pia kwenye gazeti la Daily News. Nyingine ikiwa ni benki ya NMB yapunguza mlolongo wa masharti ya kufungua account na sasa mteja atatakiwa kuwa na kitambulisho kimoja tu. Ni habari nyingine pia undani wake kwenye gazeti la Daily News. Na Waziri Mwakyembe aitaka TCRA kutoa mwongozo kwa televisheni ya Azam, Zuku na DSTV namna gani zirushe matangazo ya televisheni nyingine nchini. Ni habari nyingine pia ambayo imepamba ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Daily News. Pata nakala yako utasoma kwa undani kabisa kilichoandikwa kwenye gazeti hilo. Kurasa za nyuma za gazeti hili ambazo ni kurasa za michezo na burudani pia zimesheheni habari mbalimbali. Moja kati ya habari hizo ikiwa ni Makambo aruhusiwa kuichezea Yanga mechi yake na USM Alger Jumapili baada ya kukamilisha taratibu zake za uhamisho. Moja kati ya habari kwenye ukurasa wa nyuma wa gazeti la Daily News. Team Tanzania yajipanga kufanya vizuri katika michezo ya Jumuiya ya Afrika Mashariki yanayoanza leo jijini Bujumbura kesho. Hiyo ni habari nyingine pia ya michezo kwenye gazeti hili. Nyingine ikiwa ni katibu mkuu wa TFF atoa ushahidi wa barua pepe juu ya kashfa ya rushwa na utakatishaji fedha unaowakabili waliokuwa viongozi wa TFF. Habari nyingine hiyo pia ya michezo. Na Stand United yatangaza mikakati ya ligi kuu, yasema lengo ni kuhakikisha inamaliza katika nafasi ya 8 bora. Hiyo ni habari nyingine pia kwenye ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Daily News. Kwenye upande wa gazeti la HabariLeo, ukurasa wa mbele pia umesheheni habari mbalimbali. Moja kati ya habari hizo ni Julius Kalanga, Mwita Waitara warejeshwa kugombea ubunge kwenye majimbo yao. Kamati kuu ya CCM chini ya JPM ndiyo imewateua. Ni habari ambayo pia umeiona kwenye gazeti la Daily News. Habari nyingine ikiwa ni tume ya vyuo vikuu TCU imetangaza kuwa maombi ya kujiunga na masomo ya shahada ya kwanza katika vyuo vikuu na taasisi za elimu kufungwa siku hii ya leo. Ni habari nyingine hiyo, pata undani wake ukipata nakala ya gazeti hili. Mkuu wa mkoa wa Geita awakaribisha wananchi wa ndani na wa nje ya mkoa wa Geita kuhudhuria jukwaa la fursa za biashara linalofanyika mkoani humo. Hiyo ni habari nyingine, na nyingine ikiwa ni gari lililokuwa likisafirisha samaki Tarime mkoani Mara limeua watu watano. Ni habari nyingine ya kusikitisha hiyo, unaweza kupata nakala yako kujua undani wake. Na waziri wa habari Dr. Harrison Mwakyembe ameagiza kampuni za ving'amuzi kukutana na TCRA kutafuta suluhu ya vituo vya televisheni kutoonekana kwenye ving'amuzi.
Hiyo ni habari nyingine pia imetokea kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Habari Leo. Ukurasa wa nyuma ambao ni ukurasa wa habari za michezo na burudani pia umesheheni habari mbalimbali, mojawapo ikiwa ni Yanga yakusanya milioni 3, Simba yaendelea kuinolea makali Mtibwa, ni habari nyingine pia kwenye ukurasa wa nyuma wa gazeti la Habari Leo. Kenya yaimaliza Sudan Kusini CECAFA na Alikiba aidhamini Coastal Union. Ni habari za michezo hizo ambazo zimetokea kwenye ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Habari Leo. Unaweza ukapata nakala ya magazeti haya mawili, Daily News pamoja na Habari Leo, kusoma undani wa kila habari ambayo nimeisoma hapa, lakini na habari nyingine mbalimbali ikiwa pamoja na makala na fursa mbalimbali kwenye kurasa zake za ndani. Mimi nikushukuru tu kwa kuwa nami kuanzia mwanzo hadi mwisho mpaka hapa tumefikia mwisho kabisa. Endelea kukaa karibu na YouTube channel yetu ya Daily News Digital, pita kwenye website zetu za Habari Leo pamoja na Daily News na kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Mimi ni Janet Mesomapya, asante sana.